بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة الأعزاء، mazungumzo yetu katika vikao vya kila siku tangu Ramadhani imeanza imebase zaidi katika mambo matatu, na mambo haya matatu ni yale ya kimsingi katika iman na katika ibada na katika taa. Na leo nataka nifanye summary ya mazungumzo ya hayo mambo matatu ili iweze kukita na kuathiri mioyo yetu insha Allah, lianna laha athar, kwa sababu iko na athar kubwa sana. Maneno yenyewe ama mambo yenyewe ni a'dhamu anwa' al-hubb, katika yale ambayo watu wanapenda katika maisha yao ya kila siku, ambayo ni mengi sana, lakini ile ambayo iko na priority katika maisha yako ni hubbullahi wa hubbu nabii sallallahu alayhi wasallam wa hubbu ibadihi almu'minin. Yani udevelop katika maisha yako na tabia yako, even in your lifestyle, kutanguliza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, uwe unampenda, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha sisi wenyewe Waislamu kwa Waislamu tuwe tunapendana kikweli. Ulama wanasema anna nufusul bashariya baina qaswatin wa riqa wa baina ghaflatin wa yaqdha wala dawaa laha illa dhikrullahi wa ta'atihi. Hizi nafsi ama mioyo, nafsi za watu, wengine sisi tunasema alqalbu, heart and the soul, inataka lishe, inataka chakula, inataka uhai. Sasa hakuna dawa, hakuna matibabu isipokuwa uwe katika dhikri ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa an takuna fi ta'atihi, na uwe katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Wala zada laha illa bilmawa'idh. Na pia ukitaka yani cha kukusaidia wewe, because you need support, wewe unahitaji your immunity, hisia zako ziwe na nguvu, uweze kuzuia yale mabaya, kwa sababu kuna munkarat, kuna fitan, kuna balaa. There is a lot of challenges in our daily life. Kuna tahadiyat ambao tunakumbana nao, lakini unahitaji kusikiza mawaidha alati tuqidhuha min subatiha wa tualliquha bikhaliqiha. Wakati Mungu anasema wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minina, kumbusha, kwa sababu ile ukumbusho wa dini inamfaa, inamsaidia yule mwenye iman. Na sisi tunajihesabu kuwa ni ahlul iman wa nahnu almuslimun, kwa sababu la nyingine lazima tujitofautishe na wengine. They are human being, they have been created by Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wanaishi, they live like the way we live, But there is a big difference between them and us. Kuna tofauti kubwa kabisa kati yetu sisi na wale tunayowaita non-Muslims, wale ambao sio Waislamu. Nahnu nuhibbu Allah, sisi tunampenda Allah tabaraka wa taala, na kufikia ukamilifu wa mahaba ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, nuhibbu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, tuko na mapenzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe, we love each other, sisi tunapendana kama Waislamu. Siku moja Rasulu sallallahu alayhi wasallam, the Prophet, addressed his companions, majmua yani jam'u min as-sahaba, koox oo saxaabada ayuu la hadlay. Wa minhum Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu. Kama vijana wajua sema fulani hacheleweshi, hachelewi kabisa. Hata kabla ya Mtume kuanza mazungumzo katika ile khutba, mazungumzo yake, Umar akasema, ya Rasulullah, anta ahabbu ilayya min kulli shay illa min nafsi. Wewe ndio yule unapendeza zaidi ama ndio napenda zaidi kuliko kila kitu isipokuwa nafsi yangu, roho yangu na nafsi yangu napenda. Wa hadha shay yani badihi, yani shay tabi'i. Mtu kupenda, kujipenda na kupenda nafsi yake is normal, ni kitu cha kawaida. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, la walladhi nafsi biyadihi hatta akuna ahabbu ilayka min nafsik, mpaka mimi niwe ndio unapenda zaidi hata kuliko nafsi yako. Tunatafuta ndani ya nafsi zetu, ahibati fillah, we are just looking in our soul and in our heart the level of love to the Prophet sallallahu alayhi wasallam. Waxaan raadinaynaa, isku dayaynaa inaan ogaano ma intay gaarsiisan tahay jacaylka aan u qabno nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi al'ana, akasema sasa, wallahi ya Rasulallah anta ahabbu ilayya min nafsi, wewe ndiyo napenda zaidi kuliko nafsi yangu. Kisha Mtume akasema al'ana ya Umar, hapo ndipo sasa umefika kwa kutanguliza mahaba ya Mwenyezi Mungu na mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu kusema tuwapenda Mwenyezi Mungu na tunampenda Mtume, and even we love each other, kwa kusema kwa maneno inaweza kuwa iko, lakini sasa kivitendo kweli sisi tunapendana kama Waislamu, tunampenda Mwenyezi Mungu na tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sisi wenyewe kwa wenyewe kama Waislamu, because there is something which is bringing, connecting and bringing us together, wa huwa al-iman. Ikhwati fillah, aya hii ambayo iko katika Suratu Tauba aya ya 23 imeteremka kwa sababu ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Enyi mlioamini, msifanye vipenzi wale ambao kwamba wamechagua ukafiri kuliko iman. In istahabbu al-kufra ala al-iman. Sababu nuzuli ya hii aya katika ile tukio ya hijra, na ni tukio ya kihistoria yenye athari kubwa sana mtu akisoma hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam min Makka kwenda Madina. Kuna baadhi ya masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in alladhina aslamu, ambao wameingia katika Uislamu lakini hawakuwa katika hiyo safari ya hijra, wamebakia.
Hata Ali amesimama akamwambia, ala tuhajiru ala tulhiqu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mbona hamuondoki? Kwa sababu hii tunatoka kwa ajili ya dini yetu, hii ni ukimbizi wa ajili ya dini yetu. Si muondoke, tutoke pamoja, si tuende kuungana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengi wakatoa sababu ya kuwa hatuwezi kuacha watu wetu, familia yetu na mali yetu. Aya nyingine ya pili ikashuka, qul in kana aba'akum wa abna'akum wa ikhwanakum wa azwajakum wa ashiratakum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasadaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi. Ikiwa wazazi wenu na watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, jamaa zenu ndio mnapenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, msitoke katika hii mji mwili mwende huko, basi endelee mukae hata yati amrullah, mpaka amri ya Mwenyezi Mungu itakapofika, endelee mukae hapa. Kwa hivyo ikhwati fillah, tunajaribu kuyarudia haya na tumesema kuwa tutafanya kama summary ili hii athari iweze kupatikana na kisha iwe na matokeo kwangu mimi mwenyewe na kwa wewe ambao uko hapa unasikia, hasatan fi hadhihi al-ayyam al-mubaraka, ambapo leo tuko nisfu Ramadhan, tuko katikati ya mwezi wa Ramadhan. Tukirudi kwa sisi wenyewe kupendana, Waislamu kwa Waislamu, sio choice, it is not a choice, it's compulsory. Sio chaguo ati wewe unachagua nikijisikia ndio nitampenda Muislamu mwenzangu, bal mahabbatuka, mapenzi yako kwa ndugu yako Muislamu ni kwa ajili ya dhatullahi tabaraka wa taala, kwa sababu yeye anamwamini Mwenyezi Mungu, sio? Anampenda Allah tabaraka wa taala, na pia yuwaswali, yuwafunga na anafanya khairat, yuko katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni sharti, ni lazima, it is must, it is compulsory wewe kumpenda your brother, ile brotherhood ya Uislamu ni jambo la lazima. Wewe ni angalia mwenzako sura, angalia miji, angalia mazingira, angalia sehemu, itakuwa ni yako wewe mwenyewe. Qofka midabkiisana muhiim ah, lianna al-lawn hadha min sun'ati Allahi al-ajiba, wuxuu ka mid yahay midabyadana kale la kala siiyey. Ya ayuha nnaas, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay idinkoo dhan qabaa'il iyo kooxo oo yani waxaa tihiin dad kala duwan baa tihiin. Yani Allah subxaanahu wa tacaala, inna khalaqnaakum min dhakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu. Lakin the color is not important. Kuangalia mtu kirangi kwa sura yake si muhimu. Kuna watu Mungu amewaumba na wako na sura nzuri kweli kweli. Leo asubuhi nilikuwa nawaeleza wasikilizaji kuwa kuna huyu sahabi anaitwa Jarir ibn bin Abdullah al-Bajali. Kuna huyu sahabi ambao hata masahaba wamemwangalia kisura, vile alikuwa akipendeza kisura, mpaka akasema Umar, huyu Abdullah Jarir bin Abdullah al-Bajali ni Yusufu hadhihi al-umma, anafanana na Nabiyullah Yusuf. Yusuf alikuwa na sura mzuri sana, jamilul sura wa hasanul wajh, wax qurux hadii la yiraahdo way ku dhamaatay, qurux oo dhan baa ku dhamaatay. Saxaabigaasna saas buu ahaa, alikuwa hivyo Jarir ibn Abdullah al-Bajali. Lakini maa dhalika si kwamba ati hilo limekuwa yani yeye ni tofauti na watu wengine kwa kuwa sura yake ni mzuri ama rangi yake ni tofauti, ama wengine ni wametokana na asili ya Quraysh, ni katika Banu Hashim. Haya yote haijaleta nini tofauti yoyote. Kulluna min Adam Sote tumetokana na Adam, lakini tofauti yetu ni sisi na wasiokuwa Waislamu. Alhubbu fillahi walbughdhu fillah. Ikija suala la mapenzi, mapenzi itakuwa kwa msingi wa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na ikiwa kuna kuchukia, kuchukia kwako unamchukia mtu bikufrihi wa nifaqihi, unamchukia kuwa yeye ni kafir na kisha ni munafiq, wal iyadhu billah, ingawa wewe huwezi kumhukumu. Kwa hivyo ikhwati fillah, huu undugu katika Uislamu, lianna almahabba hiya allati yatawalladu minha al-ukhuwa wa hiya ukhuwa al-imaniyya, ile mapenzi ndio inazaa ile undugu. Ndio Allah akasema innamal mu'minuna ikhwatun, hakika wale walioamini ni ndugu. Hata inaan iskhilafno au isdagalno, Ilahi ma jeclo. Mungu hapendi tutofautiane, tukhalifiane, tupigane. Wa in taifatani min almu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma, ni amri ya Mwenyezi Mungu, makundi mawili ya Kiislamu ikipigana, ikitofautiana, nyinyi msichochee, msiongezee mkawa. Sasa social media ukiangalia siku hizi utakuta ya kuwa watu wanatumia vibaya ili khilaf na tofauti na vita baina ya watu ende, lakini amri ya Mwenyezi Mungu fa aslihu, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu. Allah asema nyinyi ni ndugu, basi saa yote wakati wote ikitokea any difference, try to bring cohesion, mlete ile maelewano na kule nini, kule kusikizana, isfahanka yani algudadal islahia, amrullahi tabaraka wa taala. Kwa hivyo ukhuwa al-imaniya laha huquq wa laha wajibat. Haiwezi kuwa tu sisi ni ndugu wasifir sana ina baada tunaangaliana, wala muslim bana hai masajid kan wala tukanaye, all of us we just gather in the mosque, in the masjid, we are brothers, just the sake of just kusema tu sisi ni ndugu. Maxaan walaal kuna yani hata walana, ikiwa mimi na wewe ni ndugu, undugu wetu ni wa nini? Ama ni kitu gani ambacho kinachochangia huu undugu uweze kuonekanwa idhihiri? Ulama wanasema min wajibati al-ukhuwa al-imaniya at-tanasuh, miongoni mwa yale ambayo ni wajibu katika dini ni sisi kusaidiana. Msaada ugu horeysana waa qofku walaalka inaad diinta ugu yeerto, cibaadada ugu yeerto, oo wixii aad u tari kartana aad u tarto. Yani umlinganie katika dini, dinu nasiha, sio? Kisha na mengine, kwa ndugu yako ana shida, taqifu ma'ahu. Almuslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yuslimuhu. Man kana fi hajati akhihi, yoyote ambaye yuasimama na haja ya ndugu yake Muislamu, na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atasimama na yeye. Wa man faraja an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyama. Qofka mu'minka muslimka walaalkii, his brother, ka faydo dhibaato mise culays marka haysto mise xaalad haysato uga gargaaro, Ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu kuu gargaarayaa, Allah atakusaidia shida iliyoko kiyama. Si mnajua kiyama ni shida tupu. Ukisikia idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha, marka kiyama la gaaro waa la wareeri. Ikifika kiyama watu watachanganyikiwa, hawajui waendako. Shida iko ni haul, ni shadaid. Sasa ikiwa leo utasimama na ndugu yako kivyo vyote, wajua sio lazima ati umsaidie ndugu yako Muislamu kwa kitu ambacho kinachoonekana uende ukamjengee nyumba. Ma dhici karto, way adag tahay. Hataa dad guri u dhisto qof walaalka muslimka wax ka fiican ma jira, lakini ni ngumu. Mimi kuna ndugu yangu ameniambia wakati fulani alipokuwa hai, mimi sikusema chochote, wallahi guri uu ii dhise, wallahi naapa kwa jina ya Mwenyezi Mungu, huyu aliyekufa amenijengea mimi nyumba, hata kama ni nyumba ya Kiswahili. Hebu fikirieni ndugu zangu katika imani, ile mahaba na mapenzi.
Kwa hivyo min alwajibati at-tanasuh. Asema huyu sahabi tuliyomtaja, asema bay'atu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biiqamati as-salah, ala iqamati as-salah wa ita'i az-zakah wan-nushu likulli muslimin. Mimi nimeahidi Mtume sallallahu alayhi wasallam katika ile bai'a, kwa sababu kila anayekuja kwa Mtume wakati huo alikuwa anaahidi, ya Rasulullah, sisi tutakuwa na wewe, tutasimama na dini, tutafanya hivi. Huyu sahabi akamwahidi Mtume kuwa atasimamisha sala. Maana ya kusimamisha sala ni kuswali kwa sifa zake na kwa wakati wake misikitini ma'al jamaa. Ikiwa hasa wewe ni mwanaume, yani sharti gaswa iqamatu sala, qad qamat as-sala, baad maqlisa, si mnasikia qad qamat as-sala, ha sala imesimama, ina istaagi madumbo safki baad arkaysa oo dadki aan si fiican u istaagayn. Na qissa nishawaambia katika mazungumzo, kuna huyu sahabi anaitwa Julaibib katika vita vya Badr. Mtume alikuwa na fimbo ndogo ya kuweka safu watu sawa. Tara waxaan ka cabsaday marka hadalka ay sheegahay imaamku inuu ul soo qaato, sija akachukua fimbo imamu, kwa vile Mtume amekuwa na kijiti khashaba saghira, kijiti kidogo, bunabiga gacanta ku hayste, markaasuu safka ku toosinayay. Alikuwa anaweka safu nini? La tasawunna sufufakum au la yukhalifanna Allahu baina wujuhikum, la wallahi mutaweka safu sawa sawa, mtasimamisha kama tasufu almalaika, sida ay malaikta u hor istaagtay, vile malaika they assemble themselves in front of Allah subhanahu wa ta'ala, yaad u istaagaysaan markaad tukanaysaan, au isipofanyika hivyo nyuso zenu zitatofautiana. Waxaa laga yaabaa in nagala soo gaara safka, in nalaga soo gaaraa dhici kartaaba. Yawezekana shida yetu kubwa inatokana na nini? Inatokana na saf. Salamu kavu, Sheikh. Qofku wuxuu ku salaamayaa salaan angegan oo ruux aan ku jirin oo nooleen. Salaanta nafteeda inay noolaato, ile salamu unayomsalimia mwenzako lazima iwe na nini? Iwe na uhai, ionyeshe mahaba na mapenzi. Lakini mtu anakuwa salam salam salam, anakusalimia hivi hivi tu. Masahaba they were softening their hands, gacmaha ayay layin ka dhigi jireen markay dadka salaamayaan. Lianna Rasuul sallallahu alayhi wasallam si ile kulainisha kwa ajili ya udhaifu na unyonge, sakarada iska dhigaysa ma unajifanya kuwa wewe uko taaban. Sahabi anasema ma masastu dibajan au hariran aliyan min kaffi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Dibaji si mnajua ni nau min alharir, ni sampuli fulani ya harir, na harir ni kitu laini, ni material ambao ni laini sana. Asema sijawahi kushika harir mfano ilivyo laini mkono wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akafananisha na harir na dibaji ambao ni alyanu min alharir. Kwa hivyo atanasuh yatakikana tuwe na kusaidiana. Akazungumza juu ya sala kwa sifa zake, pia akazungumza juu ya zaka, kisha akasema an-nushu likulli muslimin. Wan-nushu kalima wasi'a, ni neno pana kabisa, ni kusimama na ndugu yako, la yadhlimu wala yuslimu, maana la yuslimu ila al-a'da. Qofka muslimka yani uma dhiibaysid, gacan uma gelinaysid, hupeani kwa adui, kwa makafiri, bal taqifu ma'ahu, bali utasimama na yeye na utaweza kumsaidia kadri ambayo una. Ana hata markii aan ogaano xafiis hebel, ukisikia kwa mfano ofisi fulani, wallahi ahlifu billah, kuna mtu Muislamu, na nitawapa mfano, yani kuingia katika majukumu ya kiserikali, zile kazi, zile offices is very important, ni muhimu sana, kwa sababu roho yako inatulia ya kuwa aliyoko katika ofisi ni Muislamu. It have taken us almost 3 years Tumejenga msikiti hapo Nyali Police Station, na tumeomba wakati tulipokuwa tunawajengea tufungue mlango ya watu wa nje, watu wapate kusali nini kutoka nje, kwa sababu walioko pale mpaka ile ofisi ya juu regional police commander wote walikuwa si laisu muslimin. Kwa hivyo hawaoni maslaha ya mlango kufunguliwa, sema they can just come through the normal ile mlango ile ya kawaida ya kupeleka watu mapolisi ile. Watu wanaogopa polisi, polisi dai maglan, hawapendi kuingia katika nini. Tukaomba, tukajaribu, tukatembea, lakini juzi ndugu yetu ambayo saizi amekuja yuko hapo, Mwenyezi Mungu amuhifadhi amlinde, magaca muhimu wa Islamu akaja akastudy pale, bado ahlul kufri yule OCPD wa pale sema because of the security you cannot just come as a story kama hiyo, hebu toa maoni yako. Akapiga hapa, akaangalia huko, fungua mlango hapo. Leo mlango imefunguliwa alhamdulillah. Wanatu wanasali wapi? Ingawa wako Waislamu wengine wako ofisini hawana khair, hata ni wabaya zaidi kuliko nini, lakini tofauti, kuna tofauti kubwa kabisa ya kuwa. Kwa hivyo tuingie kwenye hizi makazi, maofisi zote, kwa sababu ile mahaba na ile mapenzi ambayo iko kati yetu. Ikhwati fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hawezi kuwa mu'min muislamu kamili. Waislamu wako ni wengi, lakini Waislamu wako na upungufu mwingi, wako na kasoro nyingi. Muslimiintu way badan yihiin, wax ka badanna maba laba, hadda waan badannahay, waan sii badanaynaa, Ilaahna baday insha Allah. Mungu atufanyeni wengi zaidi. Lakini ile kamalul iman, ukamilifu wa iman, islamnimada dhabta, ile Uislamu wa kweli, mpaka kwanza wewe umpendee mwenzako unachokipenda wewe. Adiga inaad dherigto waad jeceshahay, adiga inaad qurxsanaato waad jeceshahay, wewe unapenda kushiba, wewe wataka kuwa mzuri sura, you want to live, you want to develop, waad horumari rabtaa, dhaqaale inaad samaysaa rabtaa, janno inaad gashaad rabtaa, unataka kuingia peponi, unataka kufanya maendeleo, mpaka umpendee ndugu yako Muislamu yale unayopendelea nafsi yako, ndio wewe uwe Muislamu yani wa kweli. Intaasoo dhan maxaa laga cabsanaya? Kwa nini yani sisi tunatanguliza hayo yote? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. There is this day which Allah subhanahu wa ta'ala says neither wealth or your children will not help you. Maalkaada iyo caruurtaada wax ay ku tarayaan male, except who comes with a pure heart or clean heart. Qofka qalbi wanaagsan, roho ya safi, anapenda ndugu yake Muislamu, bal anatanguliza ndugu yake Muislamu kuliko hata nafsi yake. Na haya yametokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fihi thalatha min as-sahaba, watatu kila mmoja walikuwa wamejeruhiwa katika vita na wote wamelala na wanahitaji, wanataka maji. Huyu akaona afadhali mwenzake, akampatia mwenzake, na yule mwenzake akamwona yule mwingine afadhali yeye ndio, na hiyo maji ndio ingewasave. Lakini ilipofikia watatu, wote watatu wamekufa shahidan. Kwa ajili ya nini? Waman yuqa shuhha, na aya inasema walau kana bihi khasasa, yani hata kama yani uko na ile haja, lakini kwanza wewe unampendelea nani? Mwenzako kuliko nani. Leo ako na imani kiasi hiyo ya kumpendelea mwenzake mazuri, asaga ana waxaan wada ordaya kulli waa wada interest, wanatafuta interest na maslaha ya calooshooda bay u ordayaan. Dadka hadda madaxda oo la doorto oo dadka mathalahayaan, kila moja ataka baada ya 5 years 3 years awe tajiri, inuu asaga wax dhisto, hagaajisto, samaysto, xoolaha ummadda uu cunuu rabaa. Markaasuu qosli yuatembea, hakuna akhasa nas Hakuna watu wa bala taakulu amwalakum bainakum bilbatil. Allah asema msifanye hivyo. Kwa hivyo hii, this is a problem. Hii ni shida ambayo tuko nayo na hakuna dawa illa dhikrullahi wa ta'atihi, isipokuwa tuwe katika dhikri ya Mwenyezi Mungu na taa yake. Tamalizia kwa maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullah. Imamu Shafi'i anasema uhibbu as-salihina wa lastu minhum wa arju an anala bihim shafa'a wa akrahu man tijaratuhu al-ma'asi wa in kunna sawiyan fil bidha'a. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atupe tawfik. Asema mimi napenda watu wazuri, watu wema, napenda Waislamu, lakini mimi si miongoni mwa hao wazuri. Yeye anajitoa, asema mimi napenda watu waliowema, watu wanaoingia msikitini wanaswali qiyamul layli, ahlul ibada, ahlut taa, as-salihin. Mimi napenda aad baan u jeclahay dadka wanaagsan, dadka saalixiinta waan jeclahay, lakini walastu minhum, mimi sio miongoni mwao. Akasema arju an anala bihim shafaa, maxaan u jeclahay? Waxaan rabaa inay ii shafeecaan, ii shafeecaan. Yani nataka wanifanyie shafaa, kwa sababu kuna anwa'u min ash-shafaa: shafaa'atu nabii sallallahu alayhi wasallam, shafaa'atu Allah, shafaa'atu al-Qur'ani was-siyam, na shafaa'atu al-mu'minin. Waislamu, yule mzuri unayempenda lillah, wallahi atakuja kukutetea, hata huenda ukatolewa motoni kwa ajili ya shafaa yake ukapelekwa peponi na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo asema kwa nini napenda uhibbu salihina walastu minhum arju an anala bihim shafaa, sababu mimi nataka nipate kupitia kwao wanifanyie maombezi, ile hii shafaa qalan. Wa akrahu man tijaratuhu almaasi, mimi nachukia mtu ambaye biashara yake ni maasia, kaasa nacbahay qofka dhaqankiisa iyo noloshiisa, yani nolol xun ah oo macsiyada iyo khair laabo waa, yani qofka khair laabaha kaas ani waa nacbahay buu yiri. Wa in kunna, angalia tena, wa in kunna, asema hata kama sawiyan fil bidaa, xagga biasharada isku mid baan nahay, aniga naftayda xumaanta waan ku jira, Ilaahay una inay badbaadiye ma ogi, isku mid baan nahay na yeye sio asi. Imam Shafi'i rahimahullah, sote tunajua, lakini yote ni nini? Kuonyesha atawadhu walwara, anatanguliza mwingine kuliko yeye, na anaonesha mapenzi yake na mahaba yake na vile anavyochukia watu wabaya, watu waovu. Dadka dhaqanka xun wax yani inaad jeclaataba ma aha. Hadda waxaad arkaysaa dadkan xun baaba la hormarinba, wale watu waovu wabaya, mtu ambaye anajulikana ni mujrim bimaana alkalima. Angalia vile ulimwengu inavyoenda sasa hivi. Nchi ya Syria kumekuja mabadiliko, wakasema constitution yao, the reference will be the fiqh al-Islam. La ilaha illa dum halay shalay Israel gantale ku tuurtay jana, wamepiga mabomu. Sababu nini? Wamesema ile constitution mpya al-intiqali ambayo ni ya kutufikisha 5 years coming until we settle, mpaka to settle, ile reference yake, the reference of our constitution will be fiqh al-Islam. Hata Quran kama dhihina wewe hawakusema ni Qur'ani wala sunna ya Mtume. Ereyga keli markuu soo baxay oo la iclaamiyey, hata hadalka uusan dhammaanin, waxay bilaabeen inay maxaa la leeyahay, ha wakaanza kuwarushia mabomu na nini na nini, sababu yuriduna liyutfi'u nur Allah. Wax nuur diinta meel ka soo baxaya baday arkaan, wakiona nuru inatoka mahali wanataka kuzima, lakini Mungu yuko, sio? Swahili wanasema Mwenyezi Mungu sio Athmani. Ilahi ma aha adi oo kale ma aha, hebel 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 ma aha. Allah subhanahu wa ta'ala aziz. Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.